Lakini ukiwaacha zaidi kama muda upo inasaidia kwa sababu marination inaingia ndani ya nyama.
Nyama inakuwa tamu kabisa.
Tamu kabisa.
Sawa, sasa tunaweza kuendelea na hatua nyingine.
Sawa. Utaratibu mzuri kabisa. Kwa hiyo kuku wetu wameshaingia kwenye mafuta, wanaendelea kukaangika polepole. Kwa hiyo tunaweza tukafunika pishi letu, lakini ni vyema kwa tunatazama ili kuona kuku wanaendeleaje. Baada ya dakika 10 tutafungua tena. Basi Lucy, wakati kuku zetu zinaendelea kuiva taratibu kwenye moto wa kawaida, ni wakati mwafaka wa kuandaa juisi yetu. Maana tulisema leo pia tunatengeneza juisi fresh. Juisi hiyo ambayo ndio haya ndio mahitaji yake. Tuna ndizi tatu, tunalo embe, tuna parachichi, lakini pia tuna beetroot na tuna maziwa yogurt, sio.
Kwamba comments zitakuwa hivyo.
Ulitarajia haya matokeo ambayo tumeyasikia.
Kabisa kabisa, sikuwa na mashaka.
Sawa, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako na kwa ajili ya kutuandalia pishi hili hapa.
Asante sana, karibuni tena.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji wa Jiko Point, mpaka hapo tunakuwa hatuna la ziada. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare video hii na wengine wote wapate kujifunza. Unaweza kutupigia simu namba 0677 088 088 kama unatamani kuwa mmoja wa wapishi kutuandalia mapishi haya hapa na maujanja kama haya hapa, ili watu wengine wote wapate kujifunza. Tufuatilie katika mtandao wa kijamii, inamaanisha Facebook, Instagram, Twitter, kote huko kwa jina la Jiko Point. Mimi ni Lucy Samson.
Na mimi ni Francis Rwebogora.
Kwa pamoja tunasema bye bye.
Bye bye. Cheers.